Kisha baba mmoja wafike washuhudie. Hapana malongi histoire. Maanake unakiwa uko unachangamuka bien, unasema Bwana Yesu asifiwe, roho yangu ilishafunguliwa. Usitusemee mulugha, sababu hatutaweza kutafsiri lugha, lakini utasema kenye kile kikubwa kenye umepata kwa mafundisho, umepata kugeuzwa, Mungu alikugusa, Mungu alikutosha kwa haya, njoo ukakumbuka neno la mkutano wa Shilo. Basi wa kwanza, wa pili, wa tatu, nani wa kwanza mara moja? Asante. Wa pili naye, wa pili, wa pili, wa pili. Tunataka wa pili mara moja kuja. Akikuja mara moja na huko unashuhudia. Kuja simama hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Haleluya.
Amen.
Basi mie niko nashukuru Mungu wangu sana mwenye alishaka niokoa. Niko nashukuru sana ile wokovu wangu. Vraiment niko nasema Mungu ni mwema. Kweli kweli gizi walitufundisha gizi Yesu alikumbukaka Ana, ni kweli na mie niko Ana. Na walitufundisha maana ya Ana ni neema. Na mie ninasema ni kweli nimeokolewa kwa neema. Shukrani yangu ya kabambi, vraiment nishashukuru Mungu. Huu mkutano ulitayarishiwa kwa ajili yangu. Vraiment nishasema Mungu uko mwema, Roho Mtakatifu kwa maajabu mwenyewe unaletaka jibu kwa wakati wake. Hii mkutano ilishanipandisha mlevo ingine. Vraiment mie nilishapanda gizi walisema kutakuwa napanda mara tatu. Mie nilishapanda kabisa.
Sema kile kitu eh. Sema kile kitu bien. Mhm.
Mie nilishapanda sana tena sana mu maisha yangu ya kiroho, mu maisha yangu ya kimwili.
Changamoto.
Wakati yenyewe walitufundisha mu Josue 18. Vraiment wakati yenyewe walituambia inji inatishiwa, make hakuna kitu chenye tena chitaniogopesha, hakuna kitu chenye tena chitakuwa make barriere ku maisha yangu kwenye ninafika ninatiisha.
Mhm.
Na hii mkutano mara moja nimefuata na gizi Roho Mtakatifu anakia leta muhuri ku Jeremie 31. Wakati walikuwa wanatufundisha mwenye atatawala ni wa kujamaa yetu. Make nilishashukuru Mungu wangu sana gizi ile Josue 18 inakuya hakikisha Jeremie 31
Na nchi ikatiishwa mbele yao.
mbele yao. Vraiment ile ni shukrani.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Haleluya.
Shukrani yangu ya mwisho, vraiment ninashukuru watumishi wetu wa Mungu wenye wanaongozewa na Roho Mtakatifu. Na ninashukuru wakati yenyewe walisema Mungu amenifanya kuwa trakter. Mie niko sai trakter. Trakter kazi yake ni kusagasaga hii milima. Hata kama munjia kuko lujio lwa namna gani, trakter kalushukishaka lunaingia mule ndani.
Isaya makumi ngapi? Isaya makumi ngapi? 41.
Vraiment mie Mungu wangu niwambie sana, nilishakuwa sasa bwa nguzo. Vraiment hakuna tena mtu mwenye atapimana na mimi.
Asante. Mungu akubariki. Damu ya Yesu ikufunike. Shangilia tena kwa makofi mazuri.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashangala kama mimi nasimama hapa iko kwa nguvu ya Mungu. Na miujiza yenyewe mimi naona mwi kanisa inaniogopesha. Na tujue ke hapa tuko na Mungu mzima. Kama we hauna macho, omba Mungu akupatie macho. Mwenye hana macho ndio mwenye haonake Mungu hapa. Na we kama uko hapa juu ya kurudisha wengine nyuma, mimi nakudekuraje. Na Mungu atakia kuua mambo. Mimi nishaona Mungu mzima hapa. Na kama hapo nabakia maskini, sema utabakia tu maskini. Basi mambo yenye mimi naona mkutano juu iko mara kwanja yangu kushiriki mkutano hii ya Shilo.
Ya Shilo.
Mambo mimi naona manake Mungu mzima. Na mahubiri sana, kila mhubiri alikuwa anahubiri, mimi naangalia neno, mimi najiangalia, mimi nasema nilikuwa najiaminia ke nilishakaokoka. Kwesi nilikuwa nasiajua kata Mungu. Mimi nasema si hapa ndio mimi naona sasa Mungu mzima kabisa. Na Mungu manake mimi naona, mimi nasema kama mtu kumwili kanisa unakosa hata na safra, ujikaze hivi yenye iko natufundisha iko vya kweli. Juu neno yote.
Haleluya. Huyu ni Mama Ruta, alikiaka na hawezi weza kutembea. Alikuwa anafungiwa na analogewa. Yeye na mtoto wake wakapigiwa mchawi muelelea. Sasa Mama Eve ndio akamleta hapa. Si ni wewe? Ule ni mdemai yake. Tena yule mama alikuwa Branhamiste, watu ya William Branham. Na anajisadiki, anajiamini. Lakini wakati alifika nasikiliza, akasema si okoka. Akaokoka. Akishaokoka akaanza shuhudia Yesu. Na ile wokovu yenyewe alikamata tu ile siku moja. Kaweza kutembea. Vipingamizi vilikuwa lakini vikapigwa. Alishaamini na Mungu anamrudishia na franga zake. Alikuwa karibu na 50 dola. 50 dola mtu anamkulia, wachawi wanamkulia. Sababu alikuwa tu dunia hivi tu. Unaona? Na mtoto wake mwenyewe alikuwa alipigwa na AVC hajui kusema. Alishaanza kusema. Alienda tu shuhudia Yesu kule. Alienda shuhudia. Ndio maana ulisikia neno yenyewe iko hapa. Iko mu presence ya Mungu. Mungu alishakala pia hapa na jicho lake liko hapa na mkono wake uko hapa. Kila kinyume kitavalaka mwili. Sema amen. Ndio maana anadécourager bali wenyewe wanasema mimi siaona kitu. Roho yako ndio problème. Lakini hata Yesu naye hakuwa niko problème sababu alishakamata place yako. Wewe tunajikomunikaka. Basi niye wewe mwanadini, funguliwa kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Unajua kusema Shilo ndio kusema Yesu. Na hii ni mwezi yote ya Shilo. Israeli katika nyumba ya Abraham, sisi tunajua le 25 Desembre. Iko siku wanatuambia kwa mkonde kwanza fête ya Yom Kippur kama na nini inaenda kafika tu ile tarehe. Sasa wengine wanajisumbua, ni Mungu jua, ni Mungu mwezi, ni Mungu nani? Sisi tunajua Mungu alivaa mwili. Walilapia Yuda, we Yuda, fimbo gongo ya ufalme haitatoka chini ya miguu yako mpaka Shilo atakapokuja. Hivi hii mwezi yote ni mwezi wa Shilo. Wengine ni mwezi ya matatizo. Walishaingia mafungo ya siku 40 wakiogopa maksida kama na mauti na kitu gani. Sisi kwetu Yesu amekwisha beba. Simama uimbe pamoja nasi, furaha kubwa kwa dunia, mfalme amekuja. Cha kubadilisha 336. Hichi kitabu. Onesha kitabu, onesha kitabu. Onesha kitabu hiki, onyesha, onyesha, onyesha. Pepa, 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 kitabu, kitabu. Wenyewe waliokoka jana ndio wenyewe hawana vitabu, lakini sisi waamini wote tuko na vitabu. Pepa, pepa, kitabu, pepa, pepa. Basi mubarikiwe nyinyi wenye mko wanafunzi wazuri. Mungu awabariki. Tunaimba hivi. Furaha kubwa kwa dunia, mfalme amekuja, na tumufungulie mioyo aingie, yeye mfalme wetu, yeye mfalme wetu, mfalme na vile Bwana wetu. Ninaanza tena. Furaha kubwa Tena tunaanza. Furaha kubwa kwa dunia, mfalme amekuja, na tumufungulie mioyo aingie, yeye mfalme wetu, yeye mfalme wetu, mfalme na vile Bwana wetu. Mara mwisho tena ile couple tena. Furaha kubwa kwa dunia, mfalme amekuja, na tumufungulie mioyo aingie, yeye mfalme wetu, yeye yes, mfalme na vile Bwana. Mara mwisho sasa tena. Furaha kubwa kwa dunia, mfalme amekuja, na tumufungulie mioyo aingie, mfalme wetu, yeye mfalme na vile Bwana. Wakati unasikia tuko naimba mfalme, ni kusema hawatakuonea tena, sababu mfalme amezaliwa mkizazi chetu. Mfalme ni wa familia yetu. Ye Mungu huyu ni wa kwetu, alikuja na mwili wangu. Hey! Moja sasa, tupandishe sauti sasa. 1, 2, 3. Furaha kubwa kwa dunia, mfalme amekuja, na tumufungulie mioyo aingie, yeye mfalme wetu, yeye mfalme wetu, mfalme na vile Bwana wetu. Unasikia sauti.
Uko napata kujua kidogo kidogo. Mwenyewe alikuwa hajui, lakini anapata tu sauti inaanza bana, afanya mkono hivi, kitu kinaanza ingia. Huko nasikia na maana ya nyimbo. Hawatakuonea tena, hawatakuloga tena. Mfalme amekuja. Tunaanza mara ya mwisho sasa. Gross kesi haiko na nini? Okay, twende. Furaha kubwa, furaha kubwa, twende. Furaha kubwa kwangu ni mfalme amekuja na mioyo haikiri. Yes. Furaha kubwa kwa Mwokozi ni mfalme. Viumbe vyake vyote. Sifa, msifu na furaha, msifu na furaha, msifu na wimbo wa furaha. Masikitiko, masikitiko yamekwisha na laana za dunia. Kusudi lake, kusudi lake Bwana kuondosha na kuondosha na kuondosha kusudi ni kuondosha. Anatawala. Anatawala. Sema, tunashangaa sana kwa pendo lake Bwana na utukufu wake, na utukufu wake, mapendo na utukufu. Mololo, mololo, mololo. Haleluya. Ninaona utukufu juu yako, utukufu wa Mungu. Ninaona maadui zako hawatakaribia utukufu huu. Ninaona laana haitakaribia utukufu huu. Ninaona mauti haitakaribia utukufu huu. Wala watoto wako hawatawagusa, hata kazi yako. Oh, haleluya. Anatawala na rehema na kila mapendo. Tunashangaa sana kwa pendo lake Bwana na utukufu wake, na utukufu wake, mapendo na utukufu wake. Fanya mikono yako hivi juu, mikono yako juu, sema na Yesu. Sema na Yesu, mie ni nini Yesu? Mie ni nini? Na mie kuokoka, na mimi kuelewa, kufahamu. Sitaonewa tena, sitapigwa tena. Nimekaribia nyumba yako Yesu, viwanja vyako Yesu. Ninasikia vitu vimeniachilia. Ninasikia laana imeacha watoto yangu. Ninasikia walionionea, laana ilikuwa imerudia njoo kwao. Nimesikia Yesu, kusudi lako kuondosha dhambi, kuondosha laana, kuondosha masikitiko, kuondoa magonjwa. Ni kweli umezaa watoto wapumbavu, ile masikitiko imeenda kwa Yesu. Ni kweli mume wako amekudecevoir, mke wako amekutesa, lakini masikitiko na laana yako imeenda kwa Yesu, imeenda kwa Yesu, imeenda kwa Yesu. Oh, pokea ibada yetu Yesu.
Sikia sauti hizi zote, sikia sauti za mashukuru. Angalia moyo wa baba huyu, wa mama huyu, anakosa seme nini mbele zako. Anasema Yesu, asante kuniingiza katika utukufu wako. Asante Yesu kuniingiza katika utukufu wako. Asante Yesu kuniingiza katika mpango wako. Kusudi lako tu ilikuwa moja, kuondoa dhambi na laana na masikitiko. Ni kweli hawataniweza, ni kitabu cha uzima, sio mimi tu na kila mtu mwenye amekupenda Yesu. Asante Yesu, nani kama na wewe, mwenye rehema kama na wewe? Asante. Neema yake mtu kama na mimi kusamehewa, mtu kama na huyu baba leo naye anafungula kinywa chake mbele zako. Huyu mama mwenyewe alikuwa malaya, mtu wa kunuka, huyu mwenyewe alikufa na ukimwi, lakini leo amekuwa moto. Pokea utukufu na heshima. Asante kwa neema yako, asante kwa neema yako, asante Yesu, asante kwa madhabahu yako ya neema. Asante, asante Yesu. Bwana Yesu, asante kutukaribisha katika hekalu hili. Hatukukia kwa kifua kifua, ni wewe ulisema mwende, wewe ulisema nikuye. Roho Mtakatifu, asante. Tulishaanza pokea baraka zako tena kwa ajili ya meza ya Bwana unatufundisha kitu mpaka tutashiriki, na tulishafunguliwa tena sana mpaka tuzame ndani yako Yesu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, sema amen. Tulia kwa kiti chako, tulia kwa kiti chako. 1 Corinthiens chapitre 11 verset 23. Tunasoma hivi, Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 23. Kwa sababu inasema hivi, tuanze sema, tuende Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 23 inasema hivi: kwa sababu nilipokea kwa Bwana nilivyowatolea ninyi vile vile, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitoa mkate, akashukuru, akauvunja na alisema, twaeni kuleni, huu ni mwili wangu uliovunjika kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Vivyo hivyo alitoa kikombe nyuma ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mara munapokunywa kwa kunikumbuka mimi. Kwa sababu hii, kwa sababu kila mara munapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, munatangaza kufa kwa Bwana hata atakapokuja. Amen. Turudile 26, tuikaze, tuende sie wote, kwa sababu tena, kwa sababu kila mara munapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, munatangaza kufa kwa Bwana hata atakapokuja.
Unaona mara moja kifo cha Bwana kinaenda ti mpaka Bwana atakapofanya nini? Atakapokuja. Ambao wanakula mwili wa Yesu, wanakunywa na damu ya Yesu, tunatangaza kufa kwa Bwana ti mpaka anakuja. Maanake usikuwe nakula mkate na divai kama haukumbuke ya kwamba iko na kuja. Sema amen. Najua iko faida mkubwa, faida ya kula mwili wa Bwana na damu ya Bwana. No. Iko faida, maana iko vitu vya bien, iko baraka, iko heri wakati unapata na we neema ya kushiriki mwili wa Bwana na kukunywa damu ya Bwana. Pale unatangaza mauti ya nani? Ya Bwana. Ule Bwana Yesu, Bwana wangu. Wakati uko unatangaza mauti, uko unatangaza mauti, ni kusema mule ndani muko miujiza, mulimwengu ya giza kule miradi na lalo. Unajua shetani alikuwa anaogopa Yesu asikufe msalabani, omoa kufia kule Getsemani, naye akaomba kwa bidii, akasema niko tayari kwenda. Amen, amen. Mpaka majashi kageuka kama matone ya nini? Ya damu. Na wale waliokuja na magongo na mipanga na mikuki na nyenge usiku kuangazia, sababu ilikuwa usiku, pamoja na wakuu viongozi wa dini walikuwa pamoja na wale watu ambao kunakuja shambulia Yesu, hawakuweza kumuua. Sema amen. Alipowauliza mnataka nani? Mnatafuta nani? Wao wenyewe wanasema Yesu wa Nazareti. Mara moja anarudia nyuma chini tena, nawasimamisha, mnataka nani? Karibu mara mbili mara tatu hivi. Akasema sasa, kwa mwisho akasema muache hawa, shikeni mimi. Hawana uwezo tena ya kumuia kule. Petro akataka uwa mtu, lakini sikio je kaenda. Yesu akasema upanga yako haina kazi Petro, ukaua mumupanga na utakufaka tu na mupanga. Sema amen. Iliko siku kubwa, ule Yeshilo aliyezaliwa na mwanamke, ule Yeshilo mwenye alitabiriwaka zamani mpaka na mshamba la Edeni, Shilo alikuwa anatabiriwa, ule mtu wa uzima, mtu wa uzima. Sema amen. Yeshilo alikuwa anatabiriwa. Sasa Adamu hakukula mtu wa uzima, akaenda kula mti ya mema na mabaya, tukakufa sisi wote. Mazambi kaingia, madroge zikaingia, mazimu kaingia, wachawi wakaingia, vitu vikaharibika. Sasa uko naona viko natufundisha, viko natufundisha. Ye Shilo, Yakobo anatamka mara ya kwanza, Yakobo kutamka neno Shilo, kumbe ndio kusema Masihi, mpakaliwa wa Bwana, Kristo mwenye anakuja kamata place yetu, anakia turamplace kwa kila kitu. Roho Mtakatifu atufahamishe tena, sababu ukiona jinsi walishakamata place yako yote, huwa hauna tena place. Ndio maana Wagalatia 2, Wagalatia 2:20 nasema si mimi tena ninafanya nini? Ninaishi. Ni Kristo ndiye anafanya nini? Anaishi. Pale usikie utajiri mkubwa iko pale. Huyu Shilo kukia kamata place yako. Unamwona katika sanduku ya kukulia manyama, mpaka wachungaji malaika wakawatangazia, msiogope, maana nawaletea habari njema, kwenu mfalme amezaliwa. Wachungaji wakakuja mikono bure, wakapiga magoti yao na uso yao chini, wakasujudu, wakasema kweli tunaona. Wako na abudu pale, nyimbo zimeanza katika anga, anga yote malaika wamejaa, wako naimba furaha kubwa kwa dunia, mfalme amekuja. Furaha kwa dunia ni kusema kilio hakitakuwa tena, ni kusema magonjwa haitakuwa tena, Ni kusema dhambi haitakuwa tena. Ni kusema watoto wakaidi hawako tena. Zero bangi munyumba yako, zero ukahaba munyumba yako, zero mapepo katika nyumba yako. Sema amen. Zero kuonewa, zero kulala njaa, zero kushindwa kubiashara. Kila hatutakisikiaka tena. Kusikia ile ujumbe ya kuzaliwa kwa Yesu, Mungu wangu, usifanye mchezo. Iko wakati yenye Yesu anavaa mwili wako. Unakumbuka tulisoma Mathayo sura 1. Mathayo sura 1 mpaka tunamaliza chapitre yote. Unaona Mungu mzima anakia ingia mkizazi cha makahaba, kizazi cha watu ovyo, kizazi cha manafsi sawa Rahabu kahaba, kizazi cha wenyewe wanafanya uasherati wa kupindukia mpaka mtu anazaa na mtoto wake, mtoto anatengeneza pombe anazala na baba yake. Sasa Ruta mwenyewe anatoka mwa ile damu, Yesu naye anaingia kwa Ruta. Ruta ni tate wa Yesu. Hivi ni furaha kubwa kusikia tena habari njema hii. Lazima habari njema hii isikike tena kwa masikio yako, isikike na mabarabara. Jinsi badepite biko nasumbua kabisa, wako wanasema munivote munivote. Pole kwa sie kanisa tunalala. Kanisa tunalala. Na sisi tupaze sauti tuseme. Na sisi tubandike na sie mafoto huku za kusema damu ya Yesu. Hatuna bahati ingine. Yesu kuna kuja, hakuna tena bahati ingine ya kucheza amo. Kama unashindwa kutumika ingali leo, si mnasikia ninyi wenyewe. Mnapokula na kunywa, mnapokula mwili wangu na kunywa kikombe hiki, mnatangaza mauti yangu ti mpaka Yesu anafanya nini? Anakuja. Unaona mauti ya Yesu mara moja, kazi ya Yesu iko kolekwa na kukuya kwa Yesu. Maanake Yesu anakuya kwa siku za mwisho, na Roho Mtakatifu alikuja kwa siku za mwisho. Sasa wakati uko nakula mkate, uko na kunywa na kikombe, uko natangaza mauti. Nilikuwa nasikia mama mtu wakati unakula sema hivi, ninapokula mkate huu ni mwili wako Yesu, ninatangaza. Ninapokunywa na kikombe hiki ni damu yako Yesu, ninatangaza mauti ya dhambi, mauti ya mwili, natangaza mauti ya uzigo imepigwa, natangaza mauti ya roho ya ukahaba. Wakati kuna kula mwili wa Yesu, hakupigwa kwa ajili ya kitu kingine, alipigwa kwa sababu ya maovu yetu. Akabeba maumivu yetu, akabeba uchungu yetu. Sema amen, amen. Sasa wakati uko hapa, elewa huyu Mungu kuvaa mwili, usifanye mchezo kwenye yeye, sababu laiti ungelijua anakufundisha upate nini faida. Na wewe hauone verset 17 kwe 1 Corinthiens 11:17. Lakini katika kuwatolea ninyi agizo hili, si wasifu ninyi, kwa sababu mnakusanyika si kwa faida, lakini kwa hasara. Katikati yenu tunaona wengine wanakusanyika kwa hasara, si kwa faida. Epo utamuli wa Bwana uko pale na damu ya Yesu uko pale, italeta hasara kweli? Mbona sasa andiko limesema uko hapa ndani yako mko perte, huko unatuletea njoo hasara weye, sababu unakula mwili wa Bwana isivyo stahili na wewe haustahili. Katika mkutano wa Shilo ilipokuwa usiku siku ya tano, wahubiri wako na shikaza kusudi roho zetu zifunguliwe. Tukaenda kuona ya kwamba unaposikia Mungu anasema mtumikie Bwana, maana nabii alisema hivi, niseme vizuri, nabii alisema hivi, jinsi wana manabii tumekuwa na wageni wengi. Gehazi mtumishi wangu, weka chungu kubwa kumoto. Amen.
Tufanyie watu potage, hata watu wakula hata potage. Lakini kukaonekana mwingine mwenye iko presse presse, akakuwa kama yeye ndio mtumishi wa Mungu. Kumbe ameenda leta vitu vyenye havikule wake. Wakati watu wiko na kula sasa wanasema tunakufa. Tumekufa, mauti ndani ya chungu, tumekufa. Mtu wa Mungu tumekufa. Akasema hey, leta ile kikapu ya bunga. Akakamata bunga, akakamata mkono mmoja akatupa ndani ya sufuria, anasema mauti imeondoka. Amen. Wakati wanakula wanasema mauti imetoka. Ndio ulikuwa unasikia mhubiri alikuwa anasema makali sana. Yeye alikuwa anasema pole pole, lakini Roho wa Mungu alikuwa anasema nguvu. Anasema sumu unaikuliaka wapi? Nyie bakupenda kukula, bakupenda kukula fasi yote, fasi yote. Nikasema tunaongea juu ya sumu tu. Njoo akakiko na tutafsiria atile masikio yako ndio yenye naingizaka sumu. Masikio uko naipatia nani? Njoo tukasikia Mungu akatangaza tangazo kubwa. Kama mtu ni wakuwei au bibi yako, mtoto wako, pastor wako, mpendwa wako, sijui nani, lakini anakuambia maneno ya kuchafua masikio yako. Biblia ikasema tusikuhurumie, tukupige na mawe. Nikasikia tangazo lingine likakuja likasema, na kila mtu mwenye alishakapatia masikio yake mtu mbaya, na ule mtu mbaya akamuongelesha akasema kanisa hili ni mbaya. Unaonaga uko tu pastari mwelelea, umekusha mpa masikio ule mtu na hautaki kumtoa nje, lakini ukamficha sawa akana. Tangazo limetoka, utakufa pamoja na yeye, sababu hauone faida ya mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Wakati Yesu ametoa machozi yake na jasho yake, matone ya damu, kilio chake kizaa watu mara ya pili pale msalabani, wakati wanapiga mkuki kwa mbavu yake, damu na maji inatoka. Sasa unasema huyu mtu nitamficha, nimemwona amekuwa wasiri, atakuwa ananiambia siri za kanisa. Sasa nakudanganya ati pastor iko na matatizo, ati mama ule iko na matatizo. Mpaka nilisikia roho yangu ililia kwa mtu mmoja. Yeye hakusanyike kwa faida. Alikuwa anaongea, mtoto wa pastor anapiga piano, mwingine anaongoza na mwingine anapiga ngoma. Hii kanisa pastor ameivamia. Na kuambia unakusanyika kwa hasara. Nyumba yako haitapona. Nyumba yako haitapona, ninalilia roho yako. Upagani haitatoka katika nyumba yako. Haitatoka ndoa yako, hautasikia raha ya ndoa yako. Unataka ikale peke yake, ati sitaki maproblema na watu. Utakusanyika je wewe mtu mwenyewe haujui na kinyume kiafanya? Haujui wakati Yesu anabambwa hivi juu ya msalaba hivi, iko na kusanya watu wa huku na wa huku, iko naita na Mungu mbinguni, na sie vile tulikuwa kuzimuni, anatupandisha sie wote katika mwili wa nani? Wa Yesu. Ndio maana wanasema ni ushirika wa meza ya Bwana, ni ushirika. Wewe uko na esprit ya kujitenga na watu, haukusanyiki kwa faida. Kama uko na ile esprit, nakutangazia usikule meza ya Bwana. Usikule, mama atashangaa wanasema, na bishop hakuna kwa meza ya Bwana. Wewe mwenyewe unatuimbaka mbaya, uko na kolea. Niko nasikitika kuona wengine tulianza safari bien, lakini tukishafika quelque part mtu yeye mwenyewe anajiblock. Oria fungue macho yake aone mbele. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Sikia, uogope sana. Hii waliambiaga Timotheo, ukuwe unasoma sana, soma sana Biblia. Usome sana. Hata mimi nachelewa huku kwenye niko. Nilikuataka kule Efeso. Usimamie watu pia. Ukuwe modeli kwenye wanaokoka. Ukemee, onye, hamakie. Hata mtu mmoja asikudharau. Simamia kazi ya Bwana pia. Sema amen. Sababu mwenyewe unatumikia Bwana na roho yake yote, hata kosa mshahara. Mshahara ya kwanza uzima wa milele.
Mshahara wa pili, hakuna magonjwa, hakuna mauti. Mshahara wa tatu, maadui wanapondwa pondwa chini ya miguu yetu. Mshahara ingine, nyumba yote naokoka na watoto wa watoto yetu. Sema amen. Ulisikia muushuda ya mzee Mbanga kisa aliongea wakati alifika Afrika du Sud, akaenda kukutanana na mama mzee. Sasa wakati biko naongea kiroho, biko naongea wote wakakuwa watu wa moya munyumba ya Yesu. Akasema uko familia yetu, nilionaka ajali yako na ninashangaa leo Mungu kunikutanisha na wewe. Akamwelezea anasema kaenda atafuta sasa njoo hiki atimie babu wetu sokulu wetu njoo Petro. Mungu, Mungu. Hey! Mungu unaangalia kama mtu hata Petro alishakajiendea. Mungu angalia anaokoa watoto yako. Menye wengine bilibu kwa bilibu, maprobleme kwa maprobleme, ndoa kuvunjika kuvunjika. Mungu unakuwa na mwanamke mwingine analala na yeye. Wakukufa mbio mbio. Ile puta ni wakati yenye Mungu kunarudishia watu uzima. Hauko naona? Iko wakati tuelewe tu hii nafasi Mungu anatupatia, anatufundisha ili tupate nini? Faida. Ulikuwa huko na mifupa iko na lumaluma, unarudia mifupa imekuwa baridi, sababu haukusanyike kwa pasta. Sie tunaimbaka hivi, tunazunguka meza na Yesu katika. Unaona gisi tulishazunguka sisi wote na mwili wa Bwana, mwili wa Yesu na damu ya Yesu, sababu Yesu ndio message central de la Bible. Yesu ndio kiini chetu, ndio sujet yetu. Yesu ndio uzima wetu. Hii kanisa hatuyahubiria kama majina yetu. Hata tunavala Kiisraeli Israeli, hatuyasema tulishakuwa Mungu, lakini tunasema alitukubali. Kama anatukubali na wewe umekubaliwa. Sasa funguka, pata faida, pata uzima. Wewe mifupa kukauka, nasema juu yako, pata uzima, pata uzima, pata uzima. Mifupa kukauka, mifupa mikavu, mpaka na akili iko bunga na mai. Pata akili, pata maono. Tunakusanyika tupate faida, mpaka na kabiashara kako utaona unaanza pata ufunuo, utaanza ongea mpaka na kanisa kako utaanza ongea. Hii ni kanisa kubwa, hii ni kanisa ya miujiza, tuko na watumishi wenye upako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uone faida njoo hii, tumekuwa mmoja. Faida ya kwanza njoo hii, wakati tuko nakula mwili wa Yesu na damu ya Yesu, tumekuwa mmoja. Maanake Kristo ndani yangu ninamkula tena, na mimi Yesu ananitia ndani yake, tunachangamana na Yesu. Iko Yohane sura 6 41 mpaka 60. Jean chapitre 6 verset 41 mpaka 60, nasema mie njo mkate ulioshuka mbinguni. Ai, watu wakashangala sana. Kulikuwa grupu ya 70, kulikuwa na grupu ya 12, kisha na wengine pale Kapernaum, sinagogi ilishajaa na nje. Mimi ni mkate ushukao mbinguni, anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu hata kufa, lakini atakuwa na uzima wa milele. Baba zenu walikula mana wakafa, lakini mimi nina chakula ambacho ninawapa ni ndio mwili wangu na damu yangu. Na mtu asipokula mwili wangu na kunywa damu yangu hataishi, atakufa. Ndio maana mie nimekula Yesu, naye ananiweka ndani yake, na wewe vile vile. Na wakati uko nagusa hii mkate, Uko nagusa kile kikombe cha mzabibu uone ni mwili wa Yesu. Yesu alisema huu ni mwili wangu, akasema hii ni damu yangu ya agano jipya inayomwangika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nini? Ondoleo la dhambi. Sema amen. Ni kusema nini? Hautakufa, hautapigwa. Sasa na wewe unakaa namna gani? Mtu bulebule tu, mtu bulebule na anakudanganya, anakutosha ku Yesu, anakutia kwenye haiko hapo. Na huko namna gani? Lakini kweli mpaka pale hatuya chapa Yesu mbele zako. Tani radio kwa mekuya mara 13 na kuna radio tu kunasikiliza mara elfu mara elfu. Wangapi wako nasikiliza radio 98.2? Semene haishake na usikilize. Tunaregeza neno semene haishake na usikilize. Mesie vingine vyote tushakajua. Rebe alikuwa anasema hii ni shule, hii ni masomo. Wenye nini? Wenye hekima, pana wapumbavu. Sie wenye hekima tuko na kaa kufundishiwa usiku na mchana kupata vitu, na roho yetu haikauke. Roho yetu inataka tu tubakie karibu na yeye. Na mimi vingine balishaka kauka zamani, hana hamu. Zaburi saa 6 nasema iko watu wenyewe wamekatala kila namna yote ya nini ya chakula, na wako naenda fanya nini? Wanaenda kufa. Tunakusanyika kwa faida. We mifupa mikavu, nasema na we mifupa mikavu, pokea uzima, pokea uzima. We mwili ya kukufa, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. We mwenyewe akili na kufa, unashindwa kutofautisha mubandi na Yesu. Mungu niko na kolere pale. Mtu anakutosha ku Yesu. Sasa unafuata tu chibaba moyo hivi mnaenda nacho tu. Kama ni chimama, kama ni kaka hivi tu anakuja kudanganya. Mimi hawataniweza. Na wewe sema hawataniweza. Wewe mwenyewe umejionea Yesu. Wewe na Yesu wakati unamkula na kunywa damu yake, umekuwa na uzima yake. Amekupatia uzima. Na ile uzima inaenda kizazi kwa kizazi. Na ile uzima ndio inaandika majina yako mbinguni. Ile uzima ndio yenye Roho Mtakatifu na baragumu itakapolia itakubaliana. Mpaka na wenyewe walishaka kufa kwa Petro wataamushwa na kuvala mwili mpya kama kupepesa macho aneklede. Na tutafanya makusanyiko makubwa kule na tutakuwa na yeye milele. Sema amen. Uone kitu kingine cha pili ni agano jipya. Manake twafanya agano la milele mimi na Bwana Yesu. Unajua hendoa hingine ni hadi juru hitaisha. Mshakona hendoa hiyo vile. Na vingine viko mwahi vilishakaisha na viko hapo. Hey. Tena baliaganaka kwa mateso na kwa mema na kwa afya na kwa magonjwa mpaka kufa itatutenga. Na kufa haiyafika mema shakatengana. Angalia mwenye pembeni kumuuliza bibi yako uko wapi, bwana yako uko wapi, wazazi yako viko wapi wewe? Sasa angalia ile ni agano ya demini. Unaona? Tena wakafanya agano vibaya katika mema na katika mabaya, katika afya na katika magonjwa, katika utajiri na katika umasikini. Toka kule damu ya Yesu ilishakuwa njoo agano. Mathayo 26:26 nasema hivi. Mathayo 26:26 nasema hivi. Kamate mkate huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Nyuma ya kula kawapa kikombe. Hii ni damu yangu ya agano jipya inayotolewa kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Mkunywe ninyi wote. Wakati unakunywa umeingia mwele agano. Ni damu ya milele. Damu ya siku ngapi nasema? Na ile damu inaongea mema. Ulale uko na huruma, uko na ngoroma, iko naongea.
Huko nafanya makazi zako, iko naongea. Ulishasahau hata kutamka damu ya Yesu, iko naongea. Ni kisima cha baraka, damu ya baraka inye nasema bien. Wewe njoo wa mbaya, wewe njoo wa mbaya. Wewe uko wa mbaya sababu unashindwa kukumbatia Yesu, unakumbatia mizizi. Unadhani kama ushakamata, nuko nakamatilia vimayani, utazama tu. Ile masikio itoke kwa watu. Na macho yako haiko bien. Pokea damu ya Yesu. Naona mstari wa 12 wa Genese 49. Na macho yake nayo ilikuwa rouge mudamu ya zabibu. Amevua na mavazi yake mudamu ya zabibu, na meno yake na ngaa kwa maziwa ya makondoo zake. Unaona gisi wakati Shilo anakuya anatusuba mpaka anatupatia na vitu vyema, na macho yako nakuwa na uwezo ya kuweza kutofautisha vitu. Mungu akusaidie, usikale mwi kanisa tu hivi hivi. Hii kanisa ilikuya inatoka Israeli, kanisa ya pekee yenye iko na missionnaire, yenye iko na wasimamizi Yerusalemu. Ndio maana hatuvala tena modele ya huku, tunaanza vala modele ya Israeli. Hii taliti hii njo vazi, na hii njo pindo ya vazi hii ya kuselelemba hii. Wewe unagusa, wewe mwenyewe hauna neema ya kukaribishwa madhabahu, unakutana mtu anavaa hivi, gusa, sema neno moja tu, sababu agano yote ya Mungu 6:13 inaishia hapa, na Yesu alishaitimiza. Ndio maandiko yenyewe wanaandika huko Isaya 53 na Luka kama ngapi pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwanamke mwenyewe alikuwa anatoka damu, hii ndio aligusaka hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kama uko na mshwara yako ikigusa kwayo, unaenda itia kwa mgonjwa kule kwa jina la Yesu mwenyewe ulisikia ule. Na ndio maana ulisikia na vivuli ya ubiri vinaponyesha watu. Sababu hapa niko muwepo ya Mungu. Roho yangu connecte kwa Yesu na mwili yangu na vazi langu. Mie wote mpaka Mungu anakamata na uzao wangu. Mpaka Mungu anakamata na huduma hii. Ingine mahuduma ni ya watu, hii haiko ya mtu, hii ni ya Yesu. Ndio maana Mungu anapona na hatia baombea. Hey, na wewe ile baraka iko kwako, mnyumba yenyewe unaingia mtu hivi. Pepo anapigiwa. Sababu deja wewe uko sanduku ya agano ya Mungu. Unaona? Mungu Baba iko ndani yako na Mwana na Roho Mtakatifu. Na agano hizi zote zinatimilika ndani yako sababu Yesu ndio mwenyewe akazitimiza. Ndio anaturuhusu tuvale hivi tu kututofautisha na mataifa. Unajua sisi wengine hatuko tena mataifa. Tulishakuwa wazao wa Mungu, watoto wa Mungu. Hatukuzaliwa kwa mbegu ya kuharibika, ya mableno, ya vifungo. Chambo cha mwingine mwalimu alikuwa anatushuhudia mpaka kule kwa shetani alipata mainfection chronique, lakini sababu ya damu ya Yesu kapotea mara moja. Na wewe pokea kwa jina la Yesu. Hata ulikia na sida, hata ulikia na ugonjwa namna gani, viko na kulotesha maziko, maziko kila siku unalota maziko, ile ilishaisha, hautaiona tena. Agano ya milele. Ndio maana mandoa zetu zitabarikiwa, zitabarikiwa kwa njia ya agano ya mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Ile ndoa mizimu haitapiga, haitapima. Mtu mwenye anasemea mke wako au mtoto wako au bwana yako, mtu anapima kufungula midomo yake, yeye ndio anapigiwa. Sema amen. Na atakauka ule mtu. Tulishakaongea kama alikuwa mama na kapasha kaka atakuwa saa kaka mkono. Atakuwa na shida na kuvala vikwembe. Sababu hakujua mwili wa Bwana na damu ya Bwana. Hakujua na watumishi ya Mungu. Hey, hapa tunakusanyika kwa faida, hapana kwa hasara.
Na mwenye ametulipia ni mmoja, ni nani? Yesu Kristo. Sema amen. Faida ya tatu, unapokula mwili wa Yesu, unapokunywa damu ya Yesu, unapokea nguvu za Mungu, nguvu za ajabu ndani yako, maana umekula Mungu. Mwenye alikunywa maziwa akakuwa na nguvu. Sasa kisi ni maajabu, si ni maajabu? Ukakunywa maziwa bwaki naisha. Sasa ukikunywa damu ya Yesu, si umepata nguvu? Uko na nguvu. Ndio maana magonjwa ikikuya inakimbizwa na hataifukuza. Na wakukome kwa jina la Yesu, wakukome kwa damu ya Yesu, wakuache kwa jina la Yesu, wakuache kwa jina la Yesu. Na wale waliozika majina yako na ungali hai, tunawatangazia mauti imerudi kwao. Mololo, nataka mololo imeenda kwao, sauti ile imeenda kwao. Waachie watoto wako, waachie biashara yako, waachie nyumba yako, waachie mwili yako, waachie. Maana uzima huu haiko uzima ya mtu, ni uzima wa Mungu. Hey, elobe moko, unapima unapigiwa kwa jina la Yesu. Mie hii jina la Yesu kabisa niko naona. Hey. Mtu mmoja akasema ataniroga, akatuma nyoka usiku niko nalala, ikanilumaka hapa mundoto. Lakini kule mundoto Mungu akasema, akanikumbusha Marko 6. Mundoto niko naongea, mtakunywa kitu cha kufa, hata mtashika nyoka haitawazuru. Nikaona mchana mzima asipate kitu, nikatoka muusingizi. Nikasema lakini Mungu kwa mzuri, hata mtu analala tu, damu yako inatupigania. Na ile mauti ikarudia kwa wale watu, ikarudia kwao. Hey, wacha mchezo. Mlitukataka kwa migulu zamani, lakini leo hautapima. Kwa zamani ndio mlituonea zamani, mpaka mkazika na majina yetu zamani, lakini sasa omeki ozui pende capital. Hii kwa faida yenye tuko nayo, niko na nguvu za Mungu. Gisa mbaba anafanyaka hapa hivi, hapa kuna vimba kabisa. Biceps. Sasa si biceps yetu ni mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Tena ile damu ya Yesu inaenda na Roho Mtakatifu, Roho wa milele. Roho Mtakatifu anasindikiza mwili wa Yesu, anasindikiza damu ya Yesu. Njoo kunyona ingia moto. Msitenge na watu, watu wache kuwaonea. Angalia sasa, ni uwezo wa ajabu kutuchunga ti mpaka Yesu atakuja. Hii moto yenyewe niko nayo haizi isha, iko naongezeka sasa. Uko naongeza. Bali sema utashindwa, tumpatie 3 mois. 3 mois imeisha, tumpatie mwaka nayo imeisha. Sasa tuko naenda. Tunaenda ti mpaka baragumu nalia, tunaondoka. Sisi hatutakuwa katikati ya wale mabikira 10, ile kote ya mubaya, wanawake watano wenye nini? Wapumbavu. Hatuko wapumbavu. Na Rabi alikuwa ananifundisha anasema wale wanawake wapumbavu ndio Wakristo wenye biko naikala ndani yetu, lakini wangali mu mambo ya dunia. Baragumu itakapolia hawataenda na sisi. Njoo kwenye anatusomea Daniel 12 anasema na watu wenye akili wakasafishwa na wakasafishika. Iko wakati yenye sisi vingine tuko naendelea kutakata sasa. Haiko wakati ya kubeba vitu mroho yako, tosha vyo vitoshe. Na nyinyi mwenye na mabibi yenu kwa imani, uko na hata ukisikia mbibi amekufa hapo ngalo sasa. Hata kufa wewe utaanza kufa na kutangazia. Katakuwa na uzima mpaka tutakahubiri injili kataokoka. Hey, hakata kufa. Hey.
Kale kabaya kako hakata kufa, utakaona huko. Nimekushaona mtu kule Kalemie anaikala tu hivi, anaona mwenyewe anaikala, ni adui wangu, anahamia tena pale nalo ana haikalake kwa place ya kwake, anaikalaka kwa maplasa wa nje ndio anatulia. Mtu mbaya, hatutaki mtu wa hivi humu kwa jina la Yesu. Hajui gisi mwili wa Yesu ni ushirika. Na nyinyi wenyewe mko pia mandoa zenu, msikule meza ya Bwana leo. Sababu hauwezi kudanganya, sema uko pia na wapi okokea. Maana uko natugombana kwa watu. Hautaki hata kumsamehe. Usipime kugusa. Na unakula usivyostahili. Ndio maana magonjwa haishe na mauti na udhaifu na makazi zinapigiwa. Wewe mwenyewe unashindwa kushirikiana na watu. Usishiriki mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Lakini kama saa hii unavunjika, sababu Mungu anasema hivyo, Isaya 51 anasema roho ya kuvunjika, roho ya kutubu sitaidharau. Amen. Na tutaonea kutunda la Roho. Tutaona Roho Mtakatifu akikupeleka kwa ule mbaya wako. Anaona unamkumbatia, anaanza siku namwambia unisamehe, mimi ndio niko mbaya. Na unamwambia hapana, nimekusamehe. Sema amen. Hii damu ya Yesu na mwili wa Yesu unatuchunga katika safari yote, mahatari zote za usiku, za mchana, za kiroho, za kimwili zenye hatuyui, anatuchunga. Ndio maana tunawakufiaka huruma. Wewe mtu mzima hautaki kuokoka, uko napeleka tu likufu hivi tu mbalabala. Ukaya alikuwa kwa chocho tuko watakuhurumia wote. Shetani iko na hasira. Ufunuo duze duze, kama huyaisomaka uende isome nyumbani. Anajua na muda wake ni mwingi, ni mchache. Iko na hasira kidogo na iko nazunguka mpaka anataka kule na mtoto, lakini Mungu ndiye atamponyesha. Anataka kula na mama yake mpaka Mungu anamponyesha. Israeli mateso yenyewe yanawazunguka hata saa hii hawatawameza, sababu Mungu alishakafanya nao agano ya siku mbili ya milele. Na we mataifa, wakati Yesu anafungula mikono yake anasema njooni kwangu ninyi wote wenyewe mnasumbuka na kulemewa na mizigo mizito, usikatae, kazana kuja mara moja. Na usipate kanisa hii kama ni ya baba yako ni ya mama yako, usikue kanisa ya baba yako ya mama yako, unakuja njoo kwa Yesu. Sababu watoto wa pastori mingi wataenda mzua la moto, sababu walikuwa wanajifamiliarize kwa kanisa. Paswa sokolo yeye kanisa sokolo wako. Sokolo wako alikufia kana. Na pastori mwenyewe anasema damu yake yote ilikuwa zambi ikimwangika kwa ajili yako, najua muhanyi utakuwa na lota maiti yako niko nakuya kwako. Damu ya Yesu tu peke yake ndio yenyewe ilitosha. Sema amen. Hey. Mungu akusaidie. Israeli walikuwa wanatufundisha meza ya Bwana tuifanye jinsi wanavyotuelekeza. Unajua tushakawaambia mpaka na Israeli wanajua hii kanisa tuko wanafunzi wazuri. Kwa wanatuambia tunakulaka kumikate yenu ya chachu sababu ninyi mataifa hamuyajua kitu. Lakini mkishajua kitu mwache kuendelesha desturi hiyo. Leo tuko na mkate usio na chachu. Sema amen. Chachu kuna maana gani? Chachu kuna maana ya dhambi. Kristo Pasaka yetu ndani yake hamuna chachu. Damu yake haina chachu. Ndani yake ni uzima, baraka, mamlaka. Ndio maana walituagiza wanasema, na sisi wa Israeli, hii kanisa ya Israeli, mjitahidi mpaka na kule Kalemera, njoo kwenye mafundisho mwenyewe yalianzaka. Msikuwe na kunywa na matunda yote yote. Mtakuja kula matunda ya mema na mabaya na hamjui. Mwanzo 49 ndio iliongeaka matunda ya mzabibu ndio mko damu. Na Yohane sura 15 Yesu akaongea, mimi ni mzabibu wa kweli na ninyi ni matawi. No. Na akakamata matunda matawi visisi, akakamata tu matunda ya mizabibu.
Akasema hii ni nini? Ni damu. Hakuongelea kitu kingine, aliongelea tu mzabibu na mkate usiotiwa chachu. Na ni kusema hii fungu yote ni mkate usio na chachu. Maana katikati yenu hakuna mtu wa roho mbaya. Mtu wa roho mbaya haiko hapa. Mwenye kuficha moyo wa hila, mwenye kuficha mbaya wa kanisa, mtu mwenye kunatukana kanisa, sasa mko natutaya. Uko chachu. Usiguse. Iko hivi, Israeli wako natufundisha hivi. Wakati tunafanya meza ya Bwana hivi, hapa kutasimama mtu mmoja mwenye kuna mwili wa Bwana na damu ya Yesu. Na pale, na hapa, na hapa, na hapa, na pale, na pale. Kila mtu atakuwa anatoka mkiti yake, unakuja unakia pokea mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Rabi alikuwa anatuambia usiwe kupita pita katikati ya watu. Mtu mwenyewe ni engagement yake. Tusikupelekee usikule na haustahili na imefika mbele zako. Kwa nini upigiwe? Kutokola meza ya Bwana haiko dhambi, lakini ni moyo iko kile niko sese ya kusema hapana, niko na maproblemu. Ndaanza maliza vingine ndio nitagusa mwili wa Yesu. Nimesikia huu mwili haikuya kunipatia hasara, lakini kunipatia uzima. Yesu nimeamini leo, lakini ninaenda maliza hii magumu, ninaenda imaliza. Wakristo mwache kuwa na maprobleme, tuache kuwa na magumu magumu kwa jina la Yesu. Na kama haupendi humo moto, hauna ruhusa ya kukula meza ya Bwana, sababu hii mwili wa Yesu ni upendo. Na hii damu, kuona damu ya Yesu alitukufia kwa hasira au kwa mapendo? Alitukufia kwa upendo. Sasa na wao haupendi wengine. Sasa utakula meza ya Bwana namna gani? Haupendi pastor, mpaka haupendi na watoto ya pastor. Bwana Yesu asifiwe. Haupendi watoto ya pastor. Na mwingine ananiambia, kwanza bibi yako simupendi kwanza. Na bibi yako kwanza haokoke. Sasa wewe ndio unaokoka. Wewe ndio unaokoka watu. Na wakati alionaka bibi yangu mahali pengine akasema, ungali kusi ulikuwa katoa ushake wao kwa yake. Sema watu wa mwanadamu hawakomea. Hapo na kisi wazee biko narudia nyuma. Miaka inarudia nyuma, iko narudia nyuma. Kaburi inakuya tena naogopa. Sema amen. Sasa wewe katoto ndio unajifungia kwa watu wenyewe wanakufa zamani. Wakwache kwa jina la Yesu. Mimi naongea na mtu hapa, uko na watu wanakusindikizaka, wewe unawaonaga. Wakwache kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu wakwache. Simama hivi tupatie kwa ushuhuda. Yeye watu wanamfuataka na wanamkatakata huko mbalabala. Watu wanamwambia mama, wengine wamo barabara pamoja. Damu inatoka mshingo wako. Anasema ni watu mko wananifuata, njoo hapa mko wananifuata ndio anakatakata. Hapo hatuwaone. Wakati aliamini Yesu, potea. Hawamfuataki tena. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Na wewe tumetangaza wafanye nini? Wakwache kwa jina la Yesu. Waache nyumba yako haitaharibika. Waache watoto yako, waache duka yako. Waache ndoto yako kwa jina la Yesu. Uko na maono makubwa. Yesu Kristo, nyota yako imeng'aa. Adui zako wamepalangana. Na hawa watu ndio tunajaribu nao. Unajua tuko na watumishi wengi, nyuma ya formation tuko na watumishi wengi. Lakini wale wengi wenye tunajifunza pamoja nao leo ndio hawa. Pastor Elias akikaribia mara moja. Kayuye Kasanyo Jerome Kabwana, Elisha Immaculée kutoka Kaina, Moise Muyira, Philippe.